Asalamu alaykum shemeji.
Alaikum salam shemeji, kwema?
Ah, kwema tu sijui hapa.
Ah, na hapa kwema, karibu.
Ah, asante. Vipi bwana, nimemkuta?
Huyu bwana hayupo.
Maana siku mbili hizi sijamuona kwenye tarawih, kwa hiyo nimepita kujua kuna tatizo lolote.
Hapana, mbona huyu bwana kaniaga anaenda kwenye tarawih na hizo siku mbili pia ananiaga anaenda kwenye tarawih. Basi labda itakuwa labda mnapishana au vipi?
Ah, okay sawa basi shemeji. Kwema lakini.
Ah, kwema kabisa.
Ah, ngoja nikuache kidogo niingie. Nisije leo.
Aya, sawa, usiku mwema.
Ah, na kwako pia shemeji.
Karibu tena.
Haya, asante.
Subhanallah. Shemeji, unakunywa pombe, unavuta sigara shemeji, na mwezi huu wa Ramadhani. Astaghfirullah. Shemeji, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuomba toba. Vitu kama hivyo uachane navyo shemeji. Mwezi huu unatakiwa ufunge, unatakiwa ufunge shemeji. Huu unakunywa pombe tena vichochoroni kwa siri. Astaghfirullah.
Wewe shemeji, unaniona mimi hapa nakunywa pombe na kuvuta sigara, si ndivyo?
Ndiyo
Hivi mume wako unayaona?
ya mume wangu
Unayaona? Mume wako ni malaya. Ni kweli mimi hapa ninayekunywa pombe na kuvuta sigara kuliko mume wako anayoyafanya mtaani na sehemu zingine kote huko. Ni machafu.
shemeji, mume wangu.
Mume wako ni mzinifu sana. Mume wako ni mchafuzi mpaka kwa wake za watu. Nashuhudia mimi mwenyewe kabisa naona. Afu anajitia kufunga, anafunga nini? Mume wako labda kufunga afunge madirisha au milango au kufunga midevu yake tu ile. Lakini sio vinginevyo.
Damwana, hadi wewe. Haya ndugu yangu, na Ramadhani hii una shida gani? Una shida gani na Ramadhani hii Damwana? Mumeo hafungi, wewe pia ufungi, una shida gani? Mumeo namkuta huko vichochoroni anakunywa mipombe mikali, anavuta misigara, na wewe pia nakukuta hapa barazani mchana kweupe kama hivi unakunywa juisi. Hivi kipi ambacho kinawashinda nyie kustahimili mwezi mmoja tu mkafunga, mkaomba toba nyie, mkamwomba Mungu mwezi mmoja, mwezi mmoja? Damwana, mna shida gani wewe na mume wako?
Umemaliza? Nakuuliza umemaliza? Unasema mimi na mume wangu akifungu. Wewe mume wako unajua? Maana unanangu mimi tena mume wangu. Wewe mmoja ona.
Haya, mume wangu mimi kafanya nini? Mume wangu mimi anasali, anafunga. Haya, shida ya mume wangu hapo iko wapi? Kafanya nini labda?
Ah.
Kama tulivyoongea. Sasa mimi mwenyewe ratiba najua. Muda tarawehe
Saa 2.
saa 2 kasoro. Ukisikia sana Mwarabu anaita Allahu Akbar, Allahu Akbar, saa 2 Mwarabu anaita.
Ehe.
Mimi namwaga bibie. Bwana ninawahi tarawehe.
Wacha wewe.
Najua tena muda huo vijuisi vyangu huko vishaandaliwa vya baridi, nakuja kumwagilia moto.
Kile wewe, mimi jua utaagaje kwa mkeo.
Mimi tena mkamo huu nijue jinsi ya kumwaga mke wangu naenda wapi? Ah, wewe.
Lakini umri kama hao wenzako wengine hawajatana na ganda.
Watoto wadogo hao bwana.
Hamna kitu. Vipi tena?
Dada huyu. Mbea dada mbea huyu.
Ee Mungu.
Mbea huyu. Huyu mimi nakaa naye jirani pale jirani nyumba ya tatu ya nne na dada na mdomo huyu.
Umemjuaje? Umemjuaje?
Ah, wewe nakaa naye jirani mimi nisimjue pale jirani yangu. Huyu.
Basi sijapanuka bure.
Basi sio na wasiwasi kama tulivyoongea.
Haya basi sawa.
Ile alama yako ukisikia sana. Saa 2 kasoro ile. Mimi huko najiandaa kutoka.
Basi sawa.
Mdogo mdogo.
Upo. Upo nakuuliza. Mshauri. Kufunga kufunga.
Bibi, walikuwa wanazungumza naye?
Si hao majirani zako sijui ndio ndugu zako wao wanaojifanya wenyewe mtume wamemzaa wenyewe. Wao madevu na mke wake. Kaja hapa kujishaua shaua.
Ndio nilikuwa nampa maneno yake hapo, kwa najishawashaua hapa, nimempa maneno yake ya mume wake, kaenda kusudi kaenda kumwambia, atajijua mwenyewe. Kasema hapa sio kakukuta huko huko vichochoroni na kunywa kunywa mipombe sio visimati sio vitu gani na misigara navuta.
Afana unajua nini unajua? Waita nini wacha Mungu kishenzi ya mke wangu. Yaani kufuga midevu kama vile kama waswali suni, basi wanajitia basi ile wanajua sana dini. Hasa yule mume wake yule midevu anajitia yani kama mswali suni.
Ndio nimempa maneno yake hapa, aende akamwambia na mume wake.
Kwa hiyo tuache na ucha Mungu wao. Sawa? Tuachane nao.
Alafu na wewe huko unakoenda kwa kujilewesha. Sasa ukirudi kama unavyorudigi hapa, kwanza shachoka kufua mavi yako. Sasa ukirudi kama jana, nitamwambia wale watu waliokubeba wako
Ah, mke wangu bwana usifanye hivyo bwana. Alafu umesikia? Jana nimelewa sana lakini leo nakunywa kidogo kidogo tu.
Wajishaue tu. Jilambe pepo. Kanjishe msimu ni gani sio gani sina msigara vuta. Alafu uone. Sasa wale waliokubeba wale ndio nitawaambia.
Bwana mke wangu sikiza nakwambia. Umeelewa vizuri? Nakunywa kidogo tu, sinywi sana.
Ah, jilambe tu.
Ah, sinywi sana mke wangu sia, lakini mwezi nini utakao kuja mfungo mwingine inabidi.
Hii si kinga hii. Ina maana maneno ninayosikia mtaani kuhusu mume wangu ni kweli? Hapana.
Mke wangu Bishadia. Sasa naona mida imeenda hii. Ngoja nikaangalia angalia iftari kidogo. Sawa. Maana si unajua somo ya leo, yani leo somo imenichukua. Iftari leo lazima iwe nzito, lazima. Yani samaki lazima awepo. Au unasemaje?
Haya sawa mume wangu. Nenda katafute iftari, je kupika mapema hapa.
Au sio? Basi mimi ngoja nikuache ubaki salama hapa. Ngoja nikaemea.
Haya sawa mume wangu, na wewe.
Nikamtafute samaki.
Tena mkubwa mkubwa.
Ah, baadaye.
Haya sawa.
Haya. Asalamu alaykum.
Waalaikum salamu.
Habari ya wewe?
Ah, salama mzima wewe.
Mashallah, kishungi kimetulia, kinikabu kimekaa mahala pake. Haya, hivi na wapi mjukuu wangu?
Naelekea sokoni mimi.
La haula. Naenda sokoni.
Mimi mwenzo kinikabu kimenigusa nicho kishungi. Umefunga?
Ah, hapana, sijafunga.
La, mashallah, mimi mwenyewe sijafunga hapa nilipo. Unavyoniona hivi sijafunga. Sasa tunaweza tukatafuta sehemu ya faragha, tukakaa tukaongea mawili matatu hivi.
Ah, haina shida.
Sawa tena. Vipi tena? Tuelekee na mwenzangu Waganda vipi tena? Au kuna mtu? Eh? Tuelekee huku na mwenzangu umetulia vipi? La haula wala quwa.
Mume wangu, kila siku nasikia tu naambiwa kwamba wewe hufungi, unafanya uasherati.
Taratibu basi.
Kumbe ni kweli mume wangu, na Ramadhani hii umuogopi hata Mungu wako. Mume wangu,
Tuzalilishana hapa barabarani.
Mume wangu, unafikia mpaka kunitongoza mimi barabarani, mke wako hunijui.
Mdomo basi taratibu, twazalilishana mke wangu.
Wazalilishana mume wangu, unanitongoza mpaka na mimi mke wako njiani hunijui.
Taratibu basi mdomo huo.
Hapana mume wangu. Sasa sikia nikwambie, nachotaka mimi talaka yangu mume wangu.
Sasa talaka wapi na wapi na haya?
Nataka talaka yangu, sikutaki mume.